Kuyakomaza, tuyapatie virutubishi mawasiliano yetu. Mwenzi wako ndiye namba moja anayeweza kukupatia furaha. Mama na mzazi alikuwa na umri wa huo muda wote aliyokulea, lakini kwa sasa anayeweza kukufanya upate pressure, anayeweza kukupata upate kisukari, anayeweza kupata vyovyote vile haya magonjwa ya mtindo wa maisha ni mwenzi wako. Kwa kama kuna jambo unaweza kufanya ili kuwepo na ustawi pale nyumbani, anza sasa. Maana hata utakapokwenda kusema kwamba tuachane nipate talaka, hakuna nafuu. Ukioa tena, kama wewe ndiye huwezi kuwasiliana, yale yale yatajirudia, kwa sababu hakuna mahusiano yasiyoweza kustawi pasipo mawasiliano. Kwa hiyo udumavu wa mawasiliano umekuwa chanzo cha nyumba na furaha katika nyumba zetu kuweza kuondoka. Tujitahidi tuweze kuzifikia hizo hatua tano. Mkeo au mmeo sio kituo cha polisi maswali na majibu. Lazima tukue aweze kueleza matukio yote bila kuwa na hatia, lakini aweze kutoa maoni bila kuhisi hatia, lakini aweze kumwaga hisia zake, hata kama ni kulia alie, hata kama unaona yeye ndo ana makosa, mpatie ruhusa amwage hisia zake, na baadaye utamwambia mpenzi, nadhani pale haukuelewa vizuri, atakuelewa vizuri. Lakini ruhusu mwanandoa wako aweze kuwa na uwezo wa kutoa hisia zake na utupu wake. Hapo mtaweza kutatua kila tatizo linalokuja mbele yenu. Hakuna tatizo ambalo litashindwa kutatulika katika ndoa yenu.